Unaowaona hapa ni mume na mke, na sio mume na mke tu, bali ni mtu na dada yake. Ndugu hawa walioana miaka 4 iliyopita. Unaweza ukawa na maswali mengi juu yao na kujiuliza, hivi dunia yote hii yenye watu zaidi ya bilioni 7.9 hakuona mtu mwingine wa kuoa mpaka akamchagua dada yake? Je, wanajutia juu ya hili?
Hapana.
Na hii ndiyo hadithi yao.
Nimeitwa Paulin Zialirwa.
Anaitwa Pauline Ziarirwa mwenye umri wa miaka 28 na anaishi Kongo.
Kabisa utasikia
Anaitwa Dorika Ziarirwa ambaye ni dada yake wa damu, lakini pia ndiye mke wake. Ana umri wa miaka 26. Leo wameshare na sisi hadithi ya maisha yao. Walituelezea kila kitu mpaka wakawa mke na mume. Wanandoa hawa walizaliwa kwenye familia moja miaka mingi iliyopita, sehemu fulani inayoitwa Bonia. Kipindi hiko cha nyuma kulitokea mgogoro wa kikabila sehemu moja itwayo Ituri. Hivyo kutokana na mgogoro huo watu walisambaratika na familia yake ilikimbilia Bonia. Watu wengi waliuliwa wakati huo na familia nyingi zilipotezana. Mtu na dada yake wakawa ni miongoni mwa ndugu waliopotezana na wazazi wao. Na hivi ndivyo walivyopotezana na wazazi wao, na baada ya hapo alibaki yeye na dada yake. Kipindi hiko hawakuwa na uelewa mkubwa, hivyo wakawa wanaenda sehemu bila kuelewa ni wapi wanaelekea, lakini mwisho wa siku walifika sehemu moja inayoitwa Miti. Wasamaria wema wa maeneo hayo waliwachukua na kuwalea.
kweli kweli, sioni pate basi
Waliishi Miti kwa miaka mingi mpaka Pauline alipoamua kurudi Bonia ambako wazazi wao walikuwa wakiishi ili kuwatafuta. Mzee aliyekuwa akiwalea alimuuliza Pauline kama ana pesa ya usafiri, lakini Pauline alimjibu hapana. Basi mzee huyo hakuwa na pesa ya kutosha, ila alimpatia pesa Pauline ili akakate tiketi na kuelekea huko Bonia. Alifanikiwa kufika Bonia, lakini kutokana kipindi anaondoka alikuwa bado mdogo sana, ilimuia vigumu kuwaelewesha watu kuhusu familia yake na ndugu zake kwa sababu hakuwa anakumbuka vizuri. Alizidi kutafuta na kuulizia sehemu mbalimbali, lakini hakufanikiwa kuwapata wazazi wake. Mwisho wa siku Pauline aliamua kurudi Miti kwa sababu hakufanikiwa kuipata familia yake. Mpaka anaondoka Bonia hakufanikiwa kujua kama ndugu zake wapo au walishakufa. Wakati nilipofika kwenye kijiji nilichozaliwa hakuna aliyenijua kwa sababu niliondoka hapo miaka mingi iliyopita, na ukizingatia tulikuwa wadogo sana, ilikuwa ni ngumu kwetu kukumbuka chochote. Anasema kwa sasa pia itakuwa ni ngumu kuwapata ndugu zake kwa sababu hana namba ya simu ya mtu yeyote anayeishi kwenye kijiji hiko. Kama angekuwa na namba ya simu, huenda labda angempigia simu na kuzidi kuulizia kuhusu familia yake. Muda ulizidi kwenda, wakawa wakubwa. Walikuwa wakilelewa kwa muda mrefu, lakini ikafika muda wakahitaji kujitegemea. Alikaa kwa muda mrefu na kufikiria juu ya swala la kujitegemea, akajiwa na wazo moja ambalo ni kukaa na dada yake. Anasema kuwa kutokana wameshakuwa wakubwa na walishawapoteza wazazi wao, waliona vyema waoane, wazae na watoto bila kuhusisha mtu yeyote wa familia yao.
kufaka kama bangali sasa shatezi jua tena, lakini
Alivyoniambia kuwa anataka kunioa, sikumjibu kwa haraka. Nilikaa miezi miwili nikimfikiria, lakini alikuwa akirudia maneno hayo hayo kila siku. Kuna muda nikahisi labda atakuwa amechanganyikiwa, lakini kumbe alikuwa akimaanisha.
Mimi ni kaka yake. Nilivyomwambia jambo hili kwa mara ya kwanza, alishtuka sana na hakusema lolote. Alidhani kuwa nimelewa kutokana na kile nilichokuwa nikimwambia. Nilizidi kumwambia jambo hilo kila siku, lakini mwisho wa siku alikubali nilichomwambia. Na sisi tunahisi ni maamuzi mazuri tuliyoyafanya. Baada ya kukubaliana jambo hilo, dada akamwambia kaka yake kuwa itakuwa ni ngumu kuwa na mahusiano karibu na mtu aliyekuwa akiwalea. Hivyo ni vyema kuondoka nyumbani hapo kwa sababu wangefunga ndoa wakati mzee huyo anajua kuwa watoto hao ni mtu na dada yake, na hiyo haikuwa rahisi sana. Hivyo waliangalia namna nyingine ya kufanya. Dorika alimwambia kaka yake inabidi wahame pale na kwenda sehemu ambayo Hakuna mtu ataweza kupajua, hususan watu wanaowafahamu. Tulitoka Miti tukaja hapa Kashegema na ndipo tunapoishi mpaka hii leo. Hapa tumepangisha na sisi ni wanandoa, tayari tuna watoto na hakuna mtu yeyote kutokea kijiji cha Miti anayejua kama tuko hapa. Walifanikiwa kupata watoto wenye afya na sasa familia imekamilika. Wana miaka 10 kwenye ndoa na mtoto wao wa kwanza ana miaka 8. Anasema anapomtazama mtoto huyo huwa anafarijika sana, kwani anampenda sana na ana furaha kwani uzao wao unazidi kuongezeka. Anasema kwa sasa wao sio dada na kaka tena, bali ni mke na mume. Pauline anasema kuwa dada sio mama. Anasema kwa alichokifanya ni sawa kabisa na hatarajii kutengana na mke wake hata siku moja. Tunajaribu kwa kila namna tuwezavyo ili watoto wetu wasijue chochote kuhusu sisi. Hatutaki wajue kuwa sisi ni ndugu wa damu. Ni ngumu sana kuwaelezea watoto jambo hili, lakini tutatafuta njia ya kuwaambia ukweli hapo baadaye wakiwa wakubwa.
Nilipoanza kulala naye chumba kimoja, nilikuwa na aibu sana. Lakini kwa sasa sina aibu tena na ninaishi naye kama mume wangu.
Dorika anasema kuishi na kaka yake akiwa kama mume wake ni jambo zuri kwake, kwani kila mtu anamjua mwenzake vizuri na hakuna mtu anayemficha mwenzake jambo lolote. Wanasema hakuna anayemsaliti mwenzake. Anaitwa Rosemary Feza, ni jirani yao. Anasema anawajua vizuri Pauline na Dorika. Anasema walikutana hapa na anaongezea kwa kusema kuwa Pauline na Dorika ni watu wanaopendana sana. Rosemary anasema kuwa anasikia fununu mtaani hapa kuwa Pauline na Dorika ni ndugu wa damu. Lakini anasema hizo ni tetesi tu na hakuna mtu mwenye uhakika juu ya jambo hilo, kwa sababu wanandoa hao hawajawahi kutoa taarifa yoyote juu ya mahusiano yao. Hata Rosemary mwenyewe anasema hana uhakika juu ya jambo hilo. Pauline huwa anachukia sana anaposikia hizo tetesi, kwani hakutaka mtu yoyote wa hapa kijijini ajue chochote. Kuna siku alifuatwa na mwanaume mmoja wa hapa kijijini na kumwambia kuwa yeye na mke wake ni ndugu wa damu. Pauline akamripoti kwenye uongozi wa kijiji. Lakini watu wengine wanasema huenda wawili hawa walizaliwa kwenye familia mbili tofauti. Walivyosambaratika ndio wakakutana. Hakuna anayejua ukweli haswa kuhusu wawili hawa. Pauline mwenyewe anasema leo ndio mara ya kwanza kukiri kuwa wao ni ndugu wa damu, kwani hawajawahi kuongea jambo hili sehemu yoyote ile. Tulimuuliza kuwa itakuwaje endapo wazazi wao wataiona video hii na kuwataka waachane. Alijibu hawataweza kuachana kwa sababu watakuwa wameshachelewa sana, maana wana watoto 4 sasa. Kilichofanya ni muoe dada yangu ni upendo wangu wa dhati kwake. Kiukweli nilimpenda sana. Sikutaka akae mbali na mimi. Sikutaka mtu yoyote atuingilie kwenye mahusiano yetu. Siku zote tutakuwa pamoja, tutapendana na hatutaruhusu maneno ya watu kututenganisha, kwani tukiwaruhusu watu waingilie mahusiano yetu hatutaishi kwa amani. Sikuweza kumwamini mwanaume mwingine yeyote ambaye angekuja kumchumbia dada yangu. Niliogopa angempeleka mbali na mimi au hata nje ya nchi. Ningebaki katika wakati mgumu sana. Itaniuma sana endapo nitampoteza dada yangu. Yaani kiufupi tulifanya hivyo ili kuanza upya ukoo wetu bila kuchanganyika na mtu mwingine. Ni wazi kuwa hawako tayari kubadili mfumo wa maisha wanayoishi na siku zote watabaki kuwa wanandoa. Share hadithi yao kwa watu wengine.
Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe.